Tangu umehosti mkutano mkubwa wa viongozi wakubwa wa Afrika, hatujawahi kukupongeza. Tutumie nafasi hii kukushukuru sana kwamba mkutano ule ulikwenda vizuri, na sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kweli ulikuwa ni mkutano wenye matokeo makubwa sana kwetu, na tunakuombea kila la heri pia katika mkutano wa pili wa AGRF ambao utafanyika kuanzia mwezi wa 9, na sisi tunakuahidi kwamba tutajipanga vizuri ili kuhakikisha kila kitu kinakwenda salama. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Rais, wakati unakuja umeniuliza maswali makubwa mawili. La kwanza umeniuliza kuhusiana na barabara ambazo wewe umekwisha idhinisha fedha katika wilaya ya Kinondoni na umeona kwamba zingine bado hazijaanza kujengwa. Mheshimiwa Rais, nimeona nikujibu hapa hapa mbele ya watu ili angalau kuwe na ushahidi mzuri. Mheshimiwa Rais, kuna huu mradi wa DMDP2 ambao wewe umetafuta fedha World Bank. Katika wilaya yetu ya Kinondoni tuna jumla kilomita 170 ambazo zitajengwa kwa kiwango cha lami. Lakini kwa awamu ya kwanza ni kilomita 48.3, na ambazo hizi Mheshimiwa Rais zitagharimu si chini ya dola milioni 38. Na barabara hizi Mheshimiwa Rais, moja barabara ni hizi ambazo umeziuliza ambazo zinapatikana katika kata ya Kunduchi, kata ya Wazo, kata ya Mbezi Juu, kata ya Makongo pamoja na hapa pia tulipo. Barabara hizi Mheshimiwa Rais, sasa tupo kwenye hatua ya design, na kwamba muda sio mrefu zitatangazwa na baada ya hapo ujenzi utaanza. Kwa hiyo nimeona nikujibu Mheshimiwa Rais, na awamu ya pili itaanza, na kwamba muda sio mrefu zitatangazwa na baada ya hapo ujenzi utaanza. Kwa hiyo nimeona nikujibu Mheshimiwa Rais, na awamu ya pili itaanza na yenyewe kuanzia mwezi wa pili mwakani katika fedha hizi ambazo umezitoa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nakuahidi kwamba mara tu baada ya wewe kutoa maelekezo hayo, kazi hii itaanza kwa haraka sana. Lakini jambo la pili Mheshimiwa Rais uliloniuliza kwamba upande huu huwa mara nyingi unasumbua sana kutokana na mambo ya mafuriko na vitu vingine vya namna hiyo. Umeniuliza fedha ulizoidhinisha dola milioni 65 kwa ajili ya kujenga mtambo mkubwa wa kuchakata maji taka umefikia wapi? Mheshimiwa Rais, mtambo huu uko hapa sio mbali sana na ambao uko chini ya DAWASA, na fedha hizi Mheshimiwa Rais tayari umekwishaziidhinisha, na ujenzi huu Mheshimiwa Rais kwa hatua ya awali tayari umekwishaanza. Na jambo kupitia kuweka mawe ya msingi katika miradi hii muhimu ambayo wewe umetupatia fedha hizi. Sisi Mheshimiwa Rais tunafarijika kwa sababu kilio kikubwa cha ukanda huu ni barabara na kilio kikubwa pia ni maji, lakini kote umeendelea kutoa fedha ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata faraja chini ya uongozi wako, na sisi kama watumishi wako tutaendelea kusimamia hakuna ubadhirifu ili mambo yote yaweze kwenda vizuri. Nimeona haya Mheshimiwa Rais niyaseme mbele yako kwamba kuna kazi ambayo inaendelea katika mkoa wetu kubwa na ambayo sisi tutaendelea kuisimamia kwa mustakabali mpana wa mkoa wetu. Lakini hiki kinachofanyika sasa ambacho umezindua hapa leo, maelezo mengi atayatoa Mheshimiwa Nape ambaye ni waziri wetu, lakini ili wananchi waweze kunielewa zaidi kwamba mkuu wa mkoa leo ulikuwa umehudhuria pale mbele ya Mheshimiwa Rais, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Hivi tukisema muwafungie free wifi kwa mfano kwenye vituo vya daladala, kwenye masoko makubwa, hospitalini, kwenye vyuo vikuu, na mzuri mtu wa Airtel yuko hapa, hivi linawezekana ama liwezekani? Na kama linawezekana, maana halisi ya hili tukio litatafsiriwa vizuri sana kule kwa watu, na hilo ndilo ambalo tunalisubiri mimi na wananchi wangu, kwamba kama litakuwa basi tutashangilia sana ili tuweze kuelewa maana 5G. Mimi hata 4G nimejiunga juzi tu, kwa hiyo 5G ni mbali sana, na nadhani kutakuwa ni sehemu moja nzuri sana. Kwa baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki na karibu sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asante sana.
Mako.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.